Mkuu wa wilaya ya Bariadi Festo Kiswaga amempa siku 7 mkandarasi kampuni ya Jasco anayetekeleza mradi wa barabara za mitaa kwa kiwango cha lami unaogharimu shilingi bilioni 9 mjini Bariadi kuweza kubomoa matofali yaliyojengwa pembezoni baada ya kubaini yako chini ya kiwango. Aidha, amemwagiza mhandisi mshauri wa kampuni ya Noplan kusimamia mradi huo wa kilomita 4.5 kwa kuhakikisha ubora. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael anaarifu zaidi.
Kufuatia ziara ya ukaguzi wa barabara hiyo ambayo imekuwa ikitajwa kujengwa kwa gharama kubwa na Rais John Magufuli na hivyo kuwa gumzo kila mahali ya nchi, mkuu wa wilaya ya Bariadi Festo Kiswaga akaweza kufika na kujionea kazi inayofanyika, huku mkandarasi akiahidi ndani ya miezi 3 kuikabidhi barabara hiyo, na baadaye akakagua tofali zinazotumika kujengea kuta za barabara Caps Stone zinatengenezwa chini ya kiwango na hivyo kutoa maagizo. Hivyo
Mfumue pote tena, na wapeni wiki moja nikute haya yameshafumuliwa na yametolewa yametupwa. Mkurugenzi wa mji, engineer, wewe contractor, wewe mshauri wa mradi, contractor, sawa. Nitakapo kabla ya kuanza kuweka hizo nani mpya, sawa, mniambie nije nizikague. Yaani nitakapokuja kukuta kwamba ndo tofauti, mzee engineer, utatafuta kazi nyingine, kwa sababu kazi ya kusimamia fedha ya Watanzania itakuwa imekushinda.
Tumezisimamisha baada ya kuona wamecompromise na quality kidogo. Tumezisimamisha na tumemwambia contractor alete aje kwa majadiliano ambayo ameshayajenga kimsingi, namna ya kuweza kutengeneza hii iwe kwenye quality inayotakiwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Bariadi Oscar Humbe amesema hatakubali kuongeza mkataba na kumtaka mkandarasi kuongeza bidii ya kazi, huku akisisitiza ubora wa kazi.
Kwa sababu mimi si ndio mwenye mkataba na nyinyi, mimi siibadilishi ile tarehe sasa, na kwa sababu huku mnafanya kwa sababu ya uzembe wenu au haraka haraka ili muweze kufukia na kulipua kazi, haiwezekani.
Barabara hiyo ilisababisha mhandisi wa ujenzi Ruben Muyungi ambaye alihamishiwa halmashauri ya mji wa Babati kusimamishwa kazi na katibu mkuu TAMISEMI mhandisi Ibrahim Iyombe na aliyekuwa mkurugenzi mtendaji Be Erika Msika. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa Channel 10.